Assalamu alaikum. Leo nataka tujifunze kuhusu avocado, na ile kitu nataka tujifunze katika hii avocado, nataka nikufunze kuhusu mbegu yake. Watu wengi wanaogopanga kukula avocado, ati mtu anaona nikikula avocado nitakuwa nitanona ama nitakuwa nitaongeza mafuta kwa mwili. La hasha. Ukikula avocado itakupatia faida nyingi sana pamoja na kumaliza cholesterol kwa mwili. Avocado ni matunda nzuri sana, na leo nataka tuongelee kuhusu mbegu yake. Watu wamekuwa wakiuziwa mbegu yake na si vibaya kununua, hata mimi naweza nikasaga na nikakuuzia. Sawa, lakini nataka nikuambie wewe mwenye unakulanga avocado na unatupa mbegu yake, unaumwa na miguu, unaumwa na arthritis, mifupa inakuuma, umefura mwili, umekosa magnesium kwa mwili. Guys, hii ndio tunda, ndio mbegu ambayo inaweza ikakupatia na magnesium nzuri, na hii ndio matunda yenye inaweza, mbegu yenye inaweza ikakupatia ikakutoa uvimbe wa aina yoyote kwa mwili yako. Hii ni mbegu nzuri sana, hata ukiwa na kansa ni anti-cancer, iwe ni ya kizazi, iwe ni ya mapumpu ya wazee, hii ni nzuri sana. Unajipata uko moodless, umekasirika, nywele inakatika, makucha inakatika, hauna moods. Hebu chukua glasi moja ya hii mbegu ya avocado, utengeneze na ukunywe. Ni nzuri sana. Mwenye unasumbuliwa na arthritis hakuna tena. Ni nzuri kwa pressure, lakini usi overdose. Ni nzuri kwa ni ukikunywa hii unajipata mwenyewe unakosa kuzeeka. Ni anti-aging. Unaweza ukaitengeneza namna hiyo na ukaikausha kwa nyumba yako, ama uitumie ikiwa mbichi. Mimi mara nyingi natengenezanga namna hiyo, naeka kwa freezer. Ukumbuke usiiweke mahali ikose kukauka vizuri, ipate zile vitu za white white, alafu utumie, itakuwa ni mbaya. Inafaa iachwe ikauke, ndio, na unaweza ukaisaga na ile kitu ya kusaga viungo, alafu unachotanga kijiko moja. Ukichota kijiko moja, inaweza ikakutengenezea vikombe tatu ama glass tatu. Sawa, wewe mwenyewe unafura miguu, unaumwa na miguu, inflammation kwa mwili yako, mama, unahitaji tu glasi ya mbegu ya avocado. Itatengeneza hormones zako. Wewe mwenyewe unakawia bila kupata mtoto, wewe mwanaume umekosa nguvu za kiume, ndio dawa ndio hii, na nimeiongelea.